Na moja kwa moja basi katika zile pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikaanzia eneo la kule Kathiani ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa alifurahia sana na kushukuru marafiki zake kwa kumtafutia mwanadada mmoja. Alikuwa ni ndugu ambaye anasema alikuwa amekaa sana hajapata mke. Kwa hivyo akapata jamaa akamtafutia mmoja, lakini akakuja na watoto wake 7. Kwa hivyo akasema ni vizuri mmeniletea mke na watoto. Tayari nilikuwa naona nimezeeka sana, nimepata angalau niko na watoto, mimi ni baba already. Okay. Yalifanyika wapi? Kathiani Machakos. Nimeachia hapo. Nikavuka mpaka eneo la kule Mogoyet Narok, ambapo basi kuna ndugu mmoja ambaye basi ametishia kumfukuza mkewe akidai kwamba ni sistake alimshurutisha aweze kuoa. Kama ulikuwa hujakuwa tayari kuoa, mbona basi ulioa? Kwa hivyo anasema alisukumwa, sasa anataka kufukuza huyo mke. Kwani huyo mke amekosea? Ana hatia gani? Anyway, ni wapi? Mogoyet kule Narok. Nikatoka kule nikaenda Mbale Vihiga, Vandu Vaingo. Yasemekana kwamba kuna washirika wa kanisa moja eneo hili walimkashifu mmoja wao kwa kufichua kwamba alikuwa na mpango wa kando wa mke, alikuwa ni mpango wa kando wa mke wa pasta. Yani ameenda pale anasema na kabisa huyo ni mke wa pasta kwa serious tu. Yani yeye ana mpango wa kando na ni mke wa pasta. Ni kule Mbale Vihiga. Alafu jamaa alipoenda akasema, ai, mimi najua nakuanga mpango wa kando wa mke wa pasta. Wengine wanaweza kumpigia kelele, na hiyo ni tabia mbaya kwa mke wa pasta. Anyway, ni mwanadamu lakini ni vibaya. Nimalizia eneo la Katwana Tharaka-Nithi kule ambapo mwanadada mmoja wa hapa alidondokwa na machozi mpenzi wake wa awali alipomuoa dada yake na kumjengea nyumba kifahari. Unajua kuna wanadada wengine ambao na wandugu wengine, na swali niruhusu niongee kuhusu wadada ambao alimkataa huyu mwanaume eti hana hela. Akamkataa kabisa. Na huyu mwanaume baadaye Mungu akambariki tu akapata pesa. Alipopata pesa akaenda kuoa sister yake. Na baada ya kuoa sister yake akamjengea nyumba ya kifahari, maana wako na mihela. Sasa huyu dada akaanza kulia, nilimwacha, oh ilikuwa na hivi na ndio huyu kumbe ako na pesa. Shauri yake. Mzigo wa kutakia mwenyewe hauna kilio, au sio ndio wangu Mariba?
Hiyo ni conflict of interest.
Kwa nini?
Hmm? We kwani mbona uende sister yake? Si hata utafute mwingine.
Hapana, si ni vizuri amwambie ulimkataa, lakini basi vindu vichenjanga.
Ah,
Anyway, namuona nini Omariba? Magut, naona Magut hapa. Bila shaka mpendwa msikilizaji.
Maguti njoo hapa.
Magut,
Maguti njoo hapa.
Ametoroka, labda alishaiachana. Sisemi kitu. Anyway, ni katika zile video za kwangu mpendwa msikilizaji, tuadiane hapo kesho pana majaliwa, na make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Kwa sasa Daktari Douglas Omariba, tupashe shajara.